Dalili za mwanaume aliyemchoka mpenzi. Mwanaume anaanza kuonyesha hasira na kuhamaki kwa kila unachokifanya, hata kama ni kitu kidogo. Hii ni kwa sababu penzi limempungua au kumuisha, na hivyo anakosa uvumilivu kwako. Anaweza kukupayukia hata ukiwa katikati ya watu. Hatajali unavyojisikia kwa yeye kufanya hivyo. Utashangaa na kujiuliza, mbona mwanzoni aliweza kunivumilia? Jibu ni kwamba penzi limepoa na kuisha. Dalili ya pili. Kwa kawaida mwanaume anavyompenda mwanamke huwa na kiu ya kumfurahisha. Kufanya vitu kuhakikisha mpenzi wake anatabasamu na anajisikia murua. Kila siku kiu ya mwanaume ni kuona mwanamke anatamani kuendelea kuwa ndani ya penzi hilo. Mapenzi yakiisha, vitu hivi vyote vinapeperuka mbali. Dalili ya tatu. Mapenzi ya mwanaume yanapokwisha kwa mpenzi wake, anakosa kabisa kuwa na muda naye. Mwanzoni mlikuwa mnakuwa na muda wa pamoja, sasa hapati tena muda huo. Na kila ukimuuliza visingizio kibao, mara kazi, ubizi, mara safari, kuumwa au kuchoka. Yaani inakuwa bora atumie muda wake akiwa na rafiki zake kuliko kuwa na wewe. Vicheko vya pamoja mkiwa peke yenu, vyote vinakwisha. Ukiona hivyo, jua hiyo taa nyekundu ndugu yangu. Dalili ya nne. Dalili hii yaweza kufanana kidogo na nilivyokwisha isema. Mwanaume anapoacha kumpenda mwanamke, hupunguza sana na au kuacha kabisa kumjali na kumhudumia mpenzi wake. Inakuwa ngumu kwake kufanya ujisikie mwanamke au ujisikie arumu kwake. Atawatendea wengine mema na kuwajali, lakini si wewe. Zile bashasha na malavidavi aliyowahi kuwa nayo hutoyaona. Dalili ya tano. Mapenzi ya mwanaume yanapungua au kuisha kwako, utaona jinsi inavyokuwa ngumu kuwasiliana na wewe. Unapomwonyesha umuhimu au uhitaji wako wa mawasiliano, yeye anaona mzigo kwake. Anakuwa mzito kuzungumza, mgumu kuzionyesha hisia zake kwako. Mara nyingine inakuia ngumu kugundua lini amefurahi na lini amekasirika. Zamani alikusikiliza, siku hizi hakusikilizi tena. Zamani ulijua alipo na anachofanya, siku hizi ukiuliza unazua ugomvi. Dalili ya sita. Mwanaume anapompenda mwanamke humruhusu mwanamke huyo kuyajua maisha yake yote. Maisha ya mwanaume yanakuwa kama kitabu kilicho wazi. Hafichi kitu wala kuishi maisha ya kona kona. Tofauti yake ni kwamba mapenzi yakimwisha utaona siri zinakuwa nyingi. Haujui nini kinaendelea kwenye maisha yake na wala haoni umuhimu wa kukushirikisha kinachoendelea kinachomhusu yeye. Dalili ya saba. Penzi la mwanaume linapoisha juu yako, mara nyingi huwa anaona shida kukushirikisha kwenye maisha yake au yeye kushiriki maisha yako. Furaha yake inakuwa yeye na yako inabaki kuwa yako. Wakati mwanzoni furaha ya kwako ilikuwa furaha yake. Ukifanikiwa kitu na yeye anajisikia furaha, lakini si sasa. Inapofikia hapo utaona mnakaa nyumba moja kama wapangaji wawili, si mtu na mwenza wake.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au bata nyekundu kujiunga na chaneli yetu. MAUYATV Online, more talent, more event.